Taarifa ambayo imetufikia hivi punde kuhusiana na Mbwana Ally Samatta ni kwamba klabu ya Fenerbahce inayoshiriki ligi kuu nchini Uturuki tayari imekwisha kufanikisha usajili wa kumsajili nahodha wa kikosi cha timu ya taifa ya Tanzania Mbwana Ally Samatta. Fenerbahce wametangaza kumsajili Mbwana Samatta kutoka Aston Villa kwa mkataba wa miaka 4. Nahodha huyo wa Tanzania alijiunga na Villa akitokea KRC Genk ya Ubelgiji mnamo Januari kwa kandarasi ya miaka minne na nusu na alifunga mabao mawili katika mechi 16 alizocheza kwenye mashindano yote chini ya Dean Smith. Aston Villa ambayo ilipata usalama wa ligi kuu nchini Uingereza na kunusurika kushuka daraja ilipata ushindi siku ya mwisho ya msimu uliopita na hivi juzi imetangaza kumsajili Ollie Watkins kutoka Brentford kwa ada ya rekodi ya klabu ya pauni milioni 28 ambayo inaweza kuongezeka hadi euro milioni 33 kwa nyongeza na kumpeleka Bertrand Traore kutoka Lyon msimu huu wa joto. Mara baada ya kuweza kusaini mkataba huo mpya, Samatta amesema anajua jinsi klabu ya Fenerbahce ilivyo kubwa, sio tu Uturuki, klabu inayojulikana na uzito duniani. Amesema nina furaha kuwa hapa katika familia kama hii kwa sababu itakuwa changamoto mpya na kubwa kwangu. Samatta ameendelea kusema kuwa Fenerbahce ina wafuasi wengi na wanataka kushinda kila wakati. Pia ninataka kushinda, nilikuja na ombi hili. Nafurahi sana na natumai tutashinda mataji mengi. Wakati huo Villa bado haijathibitisha rasmi kuondoka kwa Mbwana Samatta. Taarifa hii ni kwa mjibu wa Sky Sports. Hii ni Uhondo TV. Endelea kuwa karibu nasi kwa updates na taarifa mbalimbali kutoka katika sehemu mbalimbali.